Hujambo mwanafunzi na karibu. Leo nataka tuangalie maudhui ya usasa katika Bembea ya Maisha, na ningetaka tuanze kuangazia haya maudhui kwanza kwa kujibu swali hapa la dondoo. Lakini watafanyaje? Wakae tu vijijini kwa sababu mji unaenda mbio? Labda bembea ya maisha ipo pale mjini. Eleza muktadha wa nukuu, pambanua mtindo katika nukuu, alafu fafanua maudhui ya usasa jinsi yanavyojadiliwa na wahusika katika onyesho husika. Jambo la kwanza ama swali la kwanza, eleza muktadha wa nukuu. Tunaona kwamba msemaji ni Yona, wasemewa ni Luka na Beni, mandhari au mahali ni nyumbani kwa Luka, na tukio wanasherehekea mavuno kwa kushiriki chakula cha mchana na kinywaji. Tukiulizwa tupambanue mtindo katika kifungu, kwanza tuna swali balagha, lakini watafanyaje? Tuna nidaa, nidaa ni matumizi ya alama ya hisi, maisha ipo pale mjini. Alafu tuna uhaishaji, mji unaenda mbio. Tuna jazada, labda bembea yao ya maisha ipo pale mjini. Alafu taswira, wakae tu vijijini. Ni vyema wakati ambapo unapambanua mtindo, taja mtindo alafu kisha utoe mfano. Haya, fafanua maudhui ya usasa jinsi yanavyojadiliwa na wahusika katika onyesho husika. Tunaona kwamba usasa katika tamthilia hii unaonyesha jinsi jamii inavyobadilika na kuzoea mabadiliko ya kisasa na jinsi watu wanavyokabiliana na changamoto zinazotokana na mabadiliko haya. Mabadiliko kuu ambayo huwa tunaangalia katika maudhui ya usasa ni mgongano wa tamaduni. Tunaona kwamba tamaduni inaonyesha mgongano wa tamaduni za kisasa na zile za jadi. Wahusika wanakabiliana na changamoto za kuzoea mabadiliko ya kisasa na kuhifadhi tamaduni zao. Pili, tuna mawasiliano ya kidijitali. Tunaona wahusika wanatumia mawasiliano ya kidijitali kama simu na mitandao ya kijamii ambayo inaathiri mahusiano yao na mawasiliano ya ana kwa ana. Pia tuna mabadiliko ya kijamii. Tamthilia inaonyesha mabadiliko katika mahusiano, jinsia na haki za binadamu ambayo yanachipuka katika jamii ya kisasa. Pia tuna teknolojia, tunaona wahusika wanakabiliana na athari za teknolojia kama vile mabadiliko ya kiuchumi na maisha ya kila siku. Mwisho tuna migogoro ya kisaikolojia, wahusika wanakabiliwa na migogoro ya kisaikolojia kutokana na shinikizo la jamii, kiuchumi na kitamaduni. Kwa hivyo haya ndio mambo makuu ambao huwa tunaangazia wakati ambapo tunaangalia usasa katika jamii. Zile hoja ambazo ungezijibu pale nitazitaja tu, utatafuta mifano. Kuna watoto wa siku hizi hawajui asili yao, wanafikiri ni wazungu. Tunakumbuka Yona akisema kwamba wale wanafunzi hata kuna mtoto ambaye anamuita mbuzi mbwa kwa sababu hajai muona nani? Hajai muona mbuzi. Tunaona jamii ya kisasa wamekengeuka, wanaziona mila zao kama chafu. Vizazi vijavyo havina utamaduni, havina mila. Pia watoto wao hawafahamu lugha zao asilia, wanaongea Kiswahili na Kiingereza. Pia hawajui tofauti kati ya mbuzi na kondoo na mbwa, hiyo tumetaja. Pia wazazi wanarauka asubuhi kwenda kibaruani, watoto wakiwa wamelala, na jioni wanarudi wanapata wamelala. Pia malezi yameachiwa yaya. Pia watoto wa kike wamesoma, ilhali kitambo tunaona kwamba watoto wa kike hawangeruhusiwa kusoma. Pia watoto wa kike wamekuwa warithi wa mali. Kitambo kidogo tunaona kwamba fimbo ya mzee ilikuwa inarithiwa na kijana mwanamume. Pia tunaona kwamba thamani ya mtoto wa kike imepanda na nafasi yake kupanuka katika jamii. Tunaona watoto wa kike wanaendesha gari na pia wanafunzi wa kisasa hawanyooshwi na kiboko kama zamani. Yona anasema kwamba wakati alikuwa mwalimu alikuwa anawatandika sana wanafunzi, lakini siku hizi watoto wa kisasa hawanyooshwi na kiboko kama zamani. Nimeshukuru sana hadi wakati mwingine, shukran.